Nairobi.
Naam, tukiachana nayo ni kwamba idadi ndogo ya waumini walihudhuria ibada leo makanisani kutokana na hofu inayoletwa na maambukizi ya virusi vya corona.
Na ziara yetu katika baadhi ya makanisa iliangazia mikakati iliyowekwa kudhibiti maambukizi hayo.
Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Gatete Njoroge ni kwamba serikali za kaunti zimeweka mikakati zaidi kuhakikisha hali inathibitiwa.
Hali tuliyoshuhudia makanisani mapema leo, waumini wadogo kwa wakubwa wakifika katika kanisa la PCEA St Andrews jijini Nairobi na kutumia kieuzi au sanitizer kabla ya kushiriki ibada. Leo kanisa likitenga muda maalum kwa daktari kuwafunza waumini kuhusu namna ya kujikinga dhidi ya maambukizi.
We are each other's keeper, so we must continue helping one another and looking at even the more disadvantaged, because if this disease comes, those who are disadvantaged, it can have a devastating effect.
As a church, we have taken a bold step of simply saying we want to show members of the public that we need to show courage and strength to everybody.
Kanisa Katoliki la St Paul's mita chache kutoka kanisa la PCEA. Hapa waumini wanapata matone kadhaa ya vieuzi, kila mmoja akionekana kufuata maagizo, ikiwa ndio mtindo mpya ambao utaendelea kushuhudiwa katika baadhi ya maeneo ya ibada. Kanisa la All Saints Cathedral, idadi ya waumini haikuwa kama kawaida, kwani viti vingi vilisalia bila watu, kanisa ikilazimika kubadili namna linavyoendesha ibada.
When it comes to Holy Communion, we are not going to use the chalice. The chalice is the big cup. We are only going to use the vials, which is the small cups. They are safer. We have not burnt Holy Communion because there is no reason for that.
Hali sawa na hiyo ilishuhudiwa katika kaunti za Narok, Busia, Kakamega na Machakos, ambako waumini walipata fursa ya kuosha mikono na kutumia vieuzi kabla ya kushiriki ibada, ikiwa ni ishara tosha kwamba wito wa serikali umetiliwa maanani na Wakenya kuzuia maambukizi ya virusi vya corona.